Mzaliwa huyu wa Oktoba 18 mwaka 1960 huko Brussels, Ubelgiji, amepitia mafunzo mengi ya mapigano tangu akiwa mdogo sana. Akiwa na miaka 16 pekee, alikuwa kwenye timu ya taifa ya karate ya Ubelgiji na alifanikiwa kushika rekodi ya kushinda mashindano 44 na kushindwa mara 4 tu. Hii ni katika mapambano yake yote aliyopigana. Kama wewe ni kijana wa kiume, nina hakika umekuwa ukimuhusudu huyu dingi kwa mateke kupitia filamu za Bloodsport, Cyborg, Hard Target, Kickboxer, Universal Soldier,
Why are you resisting?
Time Cop na nyingine kibao. Licha ya kumfurahia kwenye screen, lakini kuna machache ya kujifunza na kuyajua kuhusu mbabe huyu. Mambo vipi? Karibu tena kwenye video nyingine kutoka Telebongo. Kumbuka kusubscribe kwani kuna video mpya kila siku. Hii ni stori yake. Alipokuwa US, Van Damme akawa rafiki kipenzi wa nguli mwingine wa zamani wa filamu za mapigano Chuck Norris. Kuna kipindi Chuck Norris alipoona Van Damme ana hali mbaya sana kiuchumi, akampa kazi ya ubouncer katika baa yake. Kama ujuavyo, Van Damme ana uwezo kweli wa kupambana na mtu na akamwangusha chini. Hili liko wazi kwa muda mrefu, kwani amewahi kuomba pambano na nguli mwingine wa mapigano Bwana Steven Seagal, lakini inasemekana Bwana Steven Seagal alimkimbia Van Damme. Kuna kipindi Van Damme alipatiwa kucheza kiumbe cha ajabu kwenye ile filamu maarufu ya Predator, na yeye akakubali kweli. Matarajio yake makubwa, alijua kutoka hapo atakuwa maarufu sana katika filamu. Hata hivyo, alipogundua kwamba sura yake haitoonekana kutokana na kufunikwa na vazi la Predator, Van Damme akaachana na nafasi hiyo. Ingawa kuna baadhi ya vyanzo vinasema Van Damme aliachana na hiyo nafasi baada ya kuchoshwa sana na mavazi ya Predator na kazi kuwa ngumu sana upande wake. Huko Ubelgiji kwenye mji wa Anderlecht, ilipofika mwaka 2012 walikamilisha kujenga sanamu la Van Damme. Katika sehemu yenye sanamu yake akaacha anwani ya anapoishi na ujumbe usemao, kama unaamini vya kutosha katika kitu fulani, basi kinaweza kuwa kweli. Kama umecheza sana game la Mortal Kombat, basi yule John Cage ametengenezwa kwa kufuata muonekano wa Van Damme. Ukitazama mavazi yake kwa ukaribu, utagundua kuna namna anafanana na Van Damme alivyovaa kwenye filamu ya Bloodsport. Van Damme alijifunza Kiingereza kwa kuangalia katuni. Pia maishani ameoa mara 5 kwa wanawake wanne tofauti. Mke wake wa sasa aitwaye Gladys amemwoa kwa mara ya pili baada ya kuachana naye miaka ya nyuma. Jean Claude Van Damme aliwahi kutupa papai kichwani mwa producer wa filamu. Hii ni moja ya skendo zake maarufu sana. Mafanikio ya Bloodsport yalimletea kazi nyingi Bwana Van Damme, ambaye baadaye alionekana kwenye filamu za Kickboxer ya mwaka 1989, na Double Impact ya mwaka 1991 ambayo alicheza nafasi za mapacha wenye lengo la kulipiza kifo cha baba yao. Lakini uzalishaji ulikuwa una matatizo makubwa sana. Mwaka 2019 Van Damme aliiambia Yahoo kwamba mtayarishaji wa filamu hiyo alikuwa akijaribu kuelekeza fedha kutoka kwenye Double Impact na kwenda kwenye Stone Cold ya mwaka 1991, gari la kufanyia action kwa ajili ya nyota wa NFL Bwana Brian Bosworth. Van Damme alikasirishwa sana na hili hadi akarusha papai kichwani mwa mtayarishaji huyo. Shukrani kwa Mungu alikwepa, Van Damme alisema. Lilisambaa kwenye ukuta wote na yeye akakimbia kwenda uwanja wa ndege. Nilikuwa nina kichaa kwa wakati huo, huwezi kugusa filamu yangu, Jean Claude Van Damme alimaliza kuongea kwa kauli hiyo ya kibabe. Tukirudi upande wa stori ya yeye na Steven Seagal, bwana Jean Claude Van Damme aliwahi kumtaka Steven Seagal wapigane nyumbani kwa Sylvester Stallone maarufu kama Rambo. Stallone alisema kuwa pambano kati ya nyota hawa wawili lilikaribia kutokea nje ya kamera. Mwaka 1997 Stallone aliwaalika Van Damme na Steven Seagal kwenye sherehe nyumbani kwake huko Miami, Florida. Kuna wakati Van Damme alionyesha kukasirika juu ya swala la Steven Seagal hapo awali kudai kwamba angeweza kumshinda katika pambano. Van Damme akamtaka Seagal amfuate nje kwa ajili ya kumaliza mzozo huo, lakini Sylvester alidai kuwa Seagal aliepuka hilo. Baadaye wawili hao walikutana kwenye klabu na Van Damme akamfuata tena Steven Seagal kwa ajili ya pambano, naye Steven Seagal akatoweka kama Houdini, yaani kwenye mazingira ya kutatanisha na haraka sana. Hii ni kwa mujibu wa Sylvester Stallone. Jambo kubwa lililochangia kuporomoka kwa Van Damme kutoka kuwa kwenye umaarufu mkubwa hadi nyota yake kuzima kabisa ilikuwa ni uraibu wake mbaya wa cocaine. Uraibu huu ulianza mapema sana miaka ya 90 na kufikia mwishoni wa miaka ya 90 hali yake ilizidi kuwa mbaya sana. Iliripotiwa kuwa Van Damme alikuwa akitumia hadi cocaine ya thamani ya dola 10,000 kwa wiki. Uraibu huo ulimharibia kwa kiasi kikubwa sana na alivunja mahusiano na watu wengi sana ndani ya Hollywood. Swala hili lilisababisha apoteze kazi nyingi na akahatarisha maisha yake. Mbali ya mapambano yake na uraibu, Van Damme aligunduliwa kuwa na ugonjwa wa bipolar, yaani hali ya kurukwa na uchizi ambayo ilimpelekea apate sonona au depression kwa Kiingereza. Inasemekana kuwa Van Damme aliendelea kutumia dozi kubwa ya madawa hata wakati wa kurekodi filamu ya Street Fighter, na hili lilikuwa wazi hadi kwa director wa filamu. Wakati huu mwigizaji mwenzake wa Street Fighter Raul Julia alikuwa mgonjwa sana. Jambo la kusikitisha ni kwamba ilionekana angekufa kabla ya kutolewa kwa filamu. Director Steven E. Souza inasemekana alikuwa na kazi ya kuuliza wasaidizi mwanzoni mwa siku ikiwa Julia alikuwa amekunywa dawa zake na ikiwa Van Damme alikuwa ameacha dawa zake pia. Ingawa majaribio yake ya kupata nafuu kupitia vituo maalum hayakufanikiwa, lakini Van Damme alifanikiwa kuacha uraibu huo kwa kukomesha matumizi mara moja, kisha akaanza kuzingatia ratiba yake kali ya mazoezi. Mbali na kujiondoa kwenye uraibu wa dawa za kulevya, Van Damme akaanza kupata fursa mpya za kuigiza. Hii ni pamoja na kuigiza sauti yake katika filamu za Kung Fu Panda na pia kuigiza kwenye mwendelezo wa filamu za Universal Soldier na Kickboxer. The Expendables 2 ni filamu ambayo inaonekana kuwa ni kubwa sana kwa Van Damme baada ya miaka 10, na mwamba alipita kutoka kuonekana kama mwanajeshi kijana mwenyewe anaenda na wakati hadi kuonekana kama dingi la miaka 55. Tukirudi mwaka 1982 wakati Van Damme yuko Belgiji, yeye na rafiki yake walihama na kwenda Marekani kwenda kujaribu kutimiza ndoto zao katika uigizaji. Na kazi yao ya kwanza ilikuwa kuigiza kama extra, yani watu wa ziada katika filamu ya hip hop ambayo ilikuwa na mambo ya breakdancing ya mwaka 1984 ambayo ilikuwa inaitwa Breaking, ambapo Van Damme na rafiki yake walionekana wakicheza nyuma wakati onyesho la kucheza likiendelea. Na hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa yeye kuonekana kwenye filamu. Hii ilikuwa ni filamu iliyozalishwa na Cannon Films, kampuni maarufu ya filamu za miaka ya 80. Kampuni hii baadaye ilimpa Van Damme mikataba ya filamu nyingi sana na akawa anacheza kama mwigizaji mkuu. Filamu hii ya Breaking ni filamu ambayo inafanya kile kinachomaanishwa katika jina la filamu, kwani hadithi yake nzima inaongelea kikundi cha wacheza breakdance wanaopambana kutambuliwa ndani ya jamii. Kuonekana Kwa Van Damme katika Breaking kuliashiria kitu katika maisha yake, kwani ile sini aliyocheza imekuwa moja ya sini zake maarufu zaidi. Kama unakumbuka, kwenye filamu ya Kickboxer ya mwaka 1989 alicheza kama mlevi akiwa amevaa kanzu nyeusi, ambapo alionekana akicheza steps zile zile zinazofanana na kwenye hii filamu ya Breaking. Van Damme alinukuliwa akisema, "Mimi ni bipolar mkali na ninachukua dawa kwa hili. Wakati nilipokuwa kijana nilikuwa nateseka na mabadiliko hayo ya hisia. Asubuhi anga ilikuwa bluu nikienda shuleni, na kwangu anga ilikuwa ni nyeusi. Nilikuwa na huzuni sana." Van Damme alianza kutumia dawa mnamo 1998 baada ya muongo uliojaa na matumizi makubwa ya dawa, kujivinjari na uzinzi zaidi katika maisha yake. Naam, hayo ni machache kumuhusu nguli huyu Jean-Claude Van Damme ambaye kwa miaka ya karibuni amecheza filamu kadhaa akijaribu kurudi tena kwenye chati. Hizi ni baadhi ya filamu chache ambazo ameshiriki miaka ya hivi karibuni.
Caught up with them.
You promised that you could finally be a family. How did they find us?
I don't know.
You want another?
Yeah, just leave the bottle, please.
Rough night tonight. Come on! Back out, old man. I said back the...
Tukutane video ijayo.